Tulikuwa hatuna zahanati kabisa kata Nameloko, hata sehemu moja, lakini walichangisha hela pale njia panda, wakapata fedha, wakajenga mpaka kwenye lenta. Mimi nikachukua kwenye lenta nikaja halmashauri.
Kibiki, tunaona wakati mwingine watu huwa wanazungumzia sana sana maendeleo na huduma za jamii. Hivi kwa wewe, huduma za jamii ambazo wewe una jukumu la kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa wananchi wako ni zipi hasa?
Mimi nachotegemea kwamba asilimia kubwa watu huduma za jamii kwa jamii kwa wananchi wote wa Tanzania, tunaanza na huduma ya maji, alafu inakuja huduma ya afya, huduma ya elimu. Naona hizo, naona kwamba ndio huduma ambazo kwa pamoja, yani ndizo zilizopo kwa kila siku. Huduma ya, yani maji yapatikane, huduma ya afya, huduma ya elimu, elimu bora, sio bora elimu, elimu bora. Na ndio maana nimeshukuru sana kwamba mradi ambao nilikuwa nalilia kwamba mimi kama diwani wa Nameloko nitahakikisha tunapata sekondari ya kwetu na watoto wasome hapa. Lakini namshukuru sana Mama Samia, ametupa fedha milioni 470 na wananchi wangu wametoa milioni 2 kama nguvu za wananchi watoa milioni 2,700,000 keshi pamoja na nguvu zao kwa ajili ya kusaidia kusomba tofali kufanyeje. Sekondari tumejenga na mwaka huu watoto wameshaanza kusoma.
Ni huduma ya elimu hiyo.
Ile huduma ya elimu. Lakini huduma ya afya tulikuwa hatuna zahanati kabisa kata Nameloko, hata sehemu moja, lakini walichangisha hela pale njia panda, wakapata fedha, wakajenga mpaka kwenye lenta. Mimi nikachukua kwenye lenta nikaja halmashauri nikajenga hoja na nashukuru sana waheshimiwa madiwani waliliunga hoja, tukapata fedha tukapaua. Tulipopaua tena mwaka jana, yani tuseme mwaka wa fedha 2022/23 tumepewa milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji. Kweli tumefanya finishing pale na madawa yameshafika na wataalamu wameshapangwa pale. Ilichokuwa kimebakia ni kujenga choo, shimo la choo ili huduma iendelee. Kwa hiyo tupo kwenye asilimia kama 98 hivi, bado mbili tu tukamilishe pale, watu waendelee kupata huduma.
Watu waendelee kupata vidonge.
Ndio.
Safi sana. Ni jambo zuri sana kwa sababu moja ya vitu ambavyo wananchi wanapenda ni pamoja na kuona serikali yao ikiwatumikia. Lakini pia moja ya vitu ambavyo wananchi wanapenda ni pamoja na zile ahadi walizoahidiwa waweze kuzipata. Vipi kuhusu swala la maji?
Swala la maji naweza nikasema kwamba kwa kata ya Nameloko tupo kwenye asilimia chache sana kama 65 hivi. Kwa sababu kuna maeneo ambayo kweli maji yapo baadhi, yani kuna sehemu chache sana zenye maji. Kwa hiyo kuna kijiji cha Kinwa kina maji, kuna kijiji cha Lalala asilimia kubwa maji yapo, ijapo kiu maeneo mengine yapo lakini sio sana. Ila kijiji cha Nameloko ni kitongoji tu cha Nameloko ndio kina maji, lakini vitongoji vingi vya Nameloko havina maji, na sehemu na njia panda pia hakuna maji. Kwa hiyo ni vijiji viwili ambavyo havina maji.
Na kuna jitihada zozote ambazo unafanya ili wananchi waweze kupata hiyo huduma?
Zipo kubwa sana. Kwa kweli nashukuru kwamba nilikuja hapa kwenye halmashauri nikaomba kwenye baraza kwamba kuna